Historia ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka hapa nchini, ukitaka kwenda kwa kirefu zaidi, utaanza kabla ya koloni, kwa sababu wazazi wetu walikuwa na utawala wao, na kwenye jamii utakuta mtu akikosea anaadhibiwa, na kati ya wale utakuta kama wale watemi atakuwa na walugaluga wake. Mtu akikosea, kuna watu ambao walikuwa wanapeleka mashtaka kwa mtemi au kwa mfalme. Baada ya hapo wakaingia Wajerumani mwaka 1885, na wenyewe wakaanzisha sasa, ndo tunaanza kupata mfumo wa mashtaka mpya tulionao sasa hivi, lakini kwa muundo tofauti. Wale walikuja na sheria zao wanaita German Imperial Code, zikaanza kutumika hapa nchini. Baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia, baadaye tukaingia Waingereza mwaka 1920, tukaanza kutumia sheria za Uingereza, lakini ambazo zilikuwa zimeasisiwa kule India. Tukawa na utawala ambao sasa kule unakuta administrative wa mkuu wa wilaya ndo anakuwa anaendesha mashtaka, huyo huyo ndo anakuwa hakimu, huyo huyo ndo anakuwa mpelelezi. Baadaye mwaka 1945 kwenda 50 huku tukawa na cheo cha DPP kaa kwenye ile katiba mpaka tunakuja kupata uhuru mwaka 61, tukawa na tunaita katiba ya uhuru, Independent Constitution, tukawa na kipengele cha DPP katika katiba ambayo majukumu yake ilikuwa ni kuendesha kesi. Lakini tumeendelea baada ya uhuru, DPP cheo chake kaondolewa kwenye katiba, ikaja kwenye hii katiba ya tulionayo ya 77. Matokeo yake cheo chake kabaki kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, lakini majukumu yake yakabaki yale yale ya kuendesha mashtaka nchini, lakini akawa chini ya mwanasheria mkuu wa serikali, ambapo tunamkuta Mark Bomani anakuwa DPP wa kwanza mzalendo. DPP wa kwanza kabisa baada ya kupata uhuru alikuwa Mr. Chitepo ambaye alikuwa Mzimbabwe. Sasa tumeendelea, ilipofika mwaka 77 ikaundwa tume ya Msekwa ambayo lengo lake ilikuwa ni kujaribu kuangalia hali ya haki jinai nchini. Sasa tume ile ilitoa mapendekezo ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka inakuwa inajitegemea, inatoka chini ya mwanasheria mkuu wa serikali, inakuwa na mawakili ambao wanawajibika kwa DPP. Wale waendesha mashtaka wa polisi watoke polisi waje kwa mkurugenzi wa mashtaka, na mkurugenzi wa mashtaka ajiri watu ambao wataweza kumsaidia. Na tume hiyo ikapendekeza kuwe na cheo cha naibu mkurugenzi wa mashtaka. Ukitaka kuyajua haya, ukitafuta tume ya Msekwa ni ukurasa wa 92. Baada ya tume ya Msekwa yote ya kufanyiwa kazi, ilipofika mwaka 2005, kwa sababu cheo cha DPP kilikuwa kimeondolewa kwenye katiba, marekebisho ya katiba yalipofanyika mwaka 2005 ikaanzishwa tena, ikarudishwa kwenye katiba ambayo ni ibara ya 59 B kubwa, ibara ambayo ndio inaongelea majukumu ya DPP. Ibara ya 59 B kubwa, ibara ya kwanza ndogo inaongelea cheo cha mkurugenzi wa mashtaka kutoka kwa mkurugenzi wa mashtaka. Ibara ndogo ya pili inaongelea majukumu ya mkurugenzi wa mashtaka. Sasa inaendelea mpaka kule ibara ya 4 na kuendelea. Lakini muda wote huo bado mkurugenzi wa mashtaka alikuwa anafanya shughuli zake chini ya mwanasheria mkuu wa serikali, na naibu mwanasheria mkuu wa serikali ndo akawa ni mwajiri wa watumishi wote au mawakili wote walio chini ya mkurugenzi wa mashtaka. Wakati wa ibara ya 59B ya katiba ikawa nasema wa DPP au watu walio chini ya DPP watakuwa wanafanya shughuli za kuendesha shughuli za mashtaka yote ya jinai nchini. Sasa hapa ni vizuri ukaangalia mashtaka ya jinai yote nchini. Sasa ukawa na mgogoro fulani wa kisheria na kikatiba, lakini bado kutokana na mwaka 1996 Bomani ripoti na wao walikaa baada ya ile ya Msekwa, Bomani ripoti walikaa na kwenye kutaka kuangalia watarekebisha namna gani muundo wa haki jinai nchini. Wao na wao kwenye ukurasa wa 92 kwenye ripoti yao walikuja na mapendekezo kama yale yale yaliyo kwenye ripoti ya Msekwa, DPP awe huru, awe na ofisi inajitegemea, awe na mawakili wanaojitegemea, lakini wao wakapendekeza kuwe na manaibu wakurugenzi wa mashtaka wawili. Kutokana na mapendekezo yote mawili ya Msekwa na Bomani kama nilivyosema, ndipo mwaka 2005 cheo cha DPP kinarudishwa kwenye katiba. Lakini pamoja kwamba kimerudishwa kwenye katiba, tukaendelea katika mtindo ule ule.
Mwaka 2006 ikapitishwa uamuzi wa baraza la mawaziri kwamba sasa tunaanzisha sheria maalum, sheria mahususi, sheria ya taifa ya mashtaka, the National Prosecution Service, kwamba sasa tuanze kuwaondoa wale wapelelezaji na watu wengine, tuwe na waendesha mashtaka ambao ni wamebobea kwenye shughuli za jinai, mawakili wa serikali. Kutokana na uamuzi wa baraza la mawaziri mwaka 2008 ikatungwa sheria mahususi, The National Prosecution Services Act, sheria ya huduma za mashtaka. Sasa sheria hiyo tumeendelea nayo, lakini bado mabadiliko hayakupatikana. DPP akaenda kwa chini ya mwanasheria mkuu wa serikali, ikawa inaitwa ni idara chini ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, yani division, kama zilivyo division ya utawala, division ya ugavi na division nyingine. Lakini huku katiba ya jamhuri ikawa inaonyesha kwamba DPP ni chombo huru kinachojitegemea na anakuwa na wafanyakazi ambao wanawajibika chini yake. Lakini bado kipindi kile wafanyakazi walikuwa wanaajiriwa na naibu mwanasheria mkuu wa serikali, pamoja kwamba DPP alikuwa yeye ndo ana watumishi huko mikoani, budget anawaombea chini ya fungu 35, na ofisi zote zilizokuwa mikoani zilikuwa nalipwa kodi kupitia kwa fungu 35 ambayo ilikuwa idara ya mashtaka. Mwaka 2018 tarehe 13 Februari, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Joseph Pombe Magufuli akafanya uamuzi kupitia tangazo la serikali namba 48 la kufanya marekebisho katika muundo wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, yani restructuring of the Office of the Attorney General. Kutokana na kuifanyia marekebisho hayo akaunda ofisi tatu, yani ofisi ya kwanza ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, ofisi ya pili ofisi ya taifa ya mashtaka, na ofisi ya tatu ni ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Sasa baada ya kufanya restructure, tarehe hiyo hiyo 13 mwezi wa pili 2018, Mheshimiwa Rais kwa mamlaka aliyonayo kikatiba akatangaza kuanzishwa kwa ofisi ya taifa ya mashtaka kwenye gazeti la serikali namba 49 la mwaka 2018, na wakati huo akatangaza uanzishwaji wa ofisi ya wakili mkuu wa serikali kwa ofisi inajitegemea kwenye gazeti la serikali namba 50 la mwaka 2018. Tulipokuwa chini ya mwanasheria mkuu wa serikali, kuna vitu ambavyo tulikuwa tuwezi kuvifanya mpaka umtegemee mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini baada ya kuanzishwa ofisi, sasa hivi tukawa na division ambazo ziko mahususi kwa ajili ya shughuli za uendeshaji wa mashtaka. Tumekuwa na division nne za mashtaka, ambayo ya kwanza ni division ambayo inahusika na utenganishaji wa shughuli za mashtaka na uendeshaji wa kesi, yani civilization of prosecution, ambayo yenyewe hii sasa lengo lake mahususi ni kuanzisha ofisi za mashtaka mikoani na wilayani, ili wale wanaofanya shughuli za upelelezi wasiendelee kufanya shughuli za upelelezi na kuendesha kesi, kwa sababu hili ndio kilikuwa mojawapo ya kilio cha watu kusema kwamba tunabambikiziwa kesi. Utakuta anasema polisi wametubambikizia, wapelelezi wametubambikizia. Na hapo tunaposema wapelelezi ni taasisi zote zinazofanya shughuli za upelelezi, iwe TAKUKURU, iwe polisi, iwe uhamiaji, iwe wanyamapori, kwa sababu mtu ni rahisi kusema hapa nimefanya nini, nimebambikiziwa kesi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais akasema hapana, tunahitaji kuwa na idara mahususi ambayo inashughulika na shughuli za uendeshaji, utenganishaji wa mashtaka. Sasa kutokana na kuwepo kwa hiyo division, mpaka sasa hivi tumeshafungua ofisi katika mikoa yote, kwa sababu wakati anatenganisha kuna ofisi ya Songwe ilikuwa haijafunguliwa. Tumeshafungua ofisi ndani ya kipindi kifupi kwenye wilaya ya Kahama, Serengeti, Songwe, Chato. Tumefungua ofisi Mufindi, tumefungua ofisi Korogwe, na kuna ofisi nyingine ambazo tunaendelea kuzifungua kwenye wilaya. Lakini Songwe tumefungua kwenye mkoa ambao ndio mkoa pekee uliokuwa umebakia bila kuwa na ofisi. Sasa hiyo ni sehemu ya division moja ya utenganishaji wa shughuli za upelelezi na uendeshaji wa mashtaka. Umuhimu wa kuwa na ofisi utakumbuka kwamba nchi yetu ni kubwa na kuna miundombinu. Huwezi ukasubiri mtu kwa mfano aliyeko Songwe. Usipofungua ofisi Songwe, unategemea aliyeko Songwe atoke Songwe aende mpaka Mbeya akafate shughuli za mashtaka. Mtu aliyepo Resei au kwa mfano Mufindi ambako tumefungua ofisi ya wilaya hivi karibuni, kama kuna tatizo lolote la kisheria, amedhulumiwa, amefanya nini, lazima aende Iringa. Sasa umuhimu wa kufungua hizi ofisi ni kusogeza huduma karibu na wananchi na kuhakikisha kwamba tunakuwa na utawala wa sheria, kwa sababu tusipozifungua ina maana mtu huyo huyo anayepeleleza ndio mtu huyo huyo anayeendesha kesi. Kunakuwa na malalamiko mengi ya kusema tumeonewa. Na mfano hipo, kabla hatujaanza civilization mwaka 2008, mahakama ya Kisutu zilikuwa zinafunguliwa kwa mwaka mmoja kesi 3,000, kesi 4,000. Baada ya kwenda pale mwaka jana au mwaka huu tuna kesi ambazo hazifiki 500. Sasa unaweza kaangalia 2016 idadi ya watu ilikuwa chini, lakini sasa hivi idadi ya watu imeongezeka. Kisutu tunafungua kesi chini ya 500, wakati kipindi kile zilikuwa zinafunguliwa kesi 5,000, 4,000. Lengo na maana kwamba unajaribu kuchuja zile kesi ambazo inawezekana zikawa za uonevu au hazina maana sana kuzipeleka mahakamani zisiende.